Habari za saa hizi ndugu mtazamaji, tumepokea taarifa muhimu kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi na taarifa hiyo nawasomea kama ifuatavyo. Taarifa hiyo inasema, Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa na upotoshaji mkubwa uliofanywa na gazeti la Uhuru toleo namba 24084 la leo Jumatano tarehe 11 Agosti mwaka 2021. Gazeti hilo limepotosha sehemu ya mahojiano aliyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na shirika la utangazaji la Uingereza BBC Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika habari yake kuu limeandika kichwa cha habari, sina wazo la kuwania urais mwaka 2025 Samia. Huu ni upotoshwaji mkubwa na kumlisha maneno Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakusema kabisa maneno hayo. Hili ni kosa kubwa linalokwenda kinyume na sera inayoongoza vyombo hivyo, jambo ambalo halitavumiliwa hata kidogo. Hivyo hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya wote waliohusika katika uandaaji wake. Gazeti la Uhuru ndiyo Adam na Hawa wa magazeti yote hapa nchini. Linawajibika kuonyesha weledi wa hali ya juu na si vinginevyo. Tunawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla kupuuza habari hiyo, kwani imeandikwa na watu wenye maslahi yao binafsi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, fikra na nguvu zake kwa sasa zimejikita katika kuitumikia Watanzania na si vinginevyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Taarifa hii imetolewa na Shaka Hamdu Shamka, katibu halmashauri kuu ya CCM, itikadi na uenezi, tarehe 11 Agosti mwaka 2021. Taarifa hii pengine nimeshamaliza kuwasomea. Taarifa hii pengine inamaanisha pengine labda kuna mgogoro ndani ya CCM ambako kuna baadhi ya kundi la watu fulani hivi ambalo hawataki Samia Suluhu aendelee baada ya mwaka 2025 kuendelea 26, 27 mpaka 30.